Wewe
Wewe ni Mungu, haubadiliki,
Yesu tangu
tangu zamani,
zamani.
haubadiliki.
Sasa sikia hii kitabu kile cha Ezekieli sura ya 17 na mstari wa 22. Biblia inasema, Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitoa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo, yani laini, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana. Mstari wa 23 anasema hivi, juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israeli nitakipanda, nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda yao, nao utakuwa mwerezi mzuri. Sema mzuri, sema mzuri. Alafu anaendelea kipengele B kusema hivi, uvuli, anasema uvuli wa matawi yake watakaa. Mstari wa 24 anasema, na miti yote ya mashamba itajua ya kuwa mimi Bwana nimeushusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi. Yaani nimeushusha chini ule mti uliokuwa mrefu na kuinua sasa ule uliokuwa mfupi, na kuukausha mti mbichi na kuustawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena, nami nitalitenda jambo hili. Nitafafanua hapo kwenye mstari ule wa 24 baadaye kidogo nitakufafanulia. Mti mrefu utashushwa, alafu uliokuwa mfupi utainuliwa, alafu hapo kuna mambo yataendelea, lakini hiyo ni hatua ya mwisho. Hatua ya kwanza inaniambia hivi kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3, alafu kuna mstari hapa nitakusomea wa 7. Wa 7 Biblia inasema Mtume Paulo alikuwa anazungumza na wale wananchi wa Korinto, alikuwa anawaeleza maneno fulani mazuri, lakini katika fundisho lake akasema, Mtume Paulo sasa usije ukaenda kwa mtu mwingine. Nikisema Mtume Paulo ni Mtume Paulo. Alikuwa anawaelekeza akasema hivi, hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Narudia, hivyo apandaye si kitu, apandaye, mstari huo wa 7. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye. Mstari wa 8 ndo anasema hivi, basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja. Manake wale wote si kitu, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Hapo ni Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 7. Lakini nakuhamisha kwenye Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ile ya 9. Nenda pamoja nami, tapita huko nitafafanua. Alafu sura ile ya 9 ina mistari 15. Sasa sisi tunahepa tunaenda mstari ule wa 10. Anasema hivi, na yeye apandaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzidisha, naye atayaongeza mazao ya haki, mazao ya haki yenu. Jirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote, Umpatiao Mungu shukrani kwa kazi yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Haya maandiko nimekupa ni konki sana, sema amina. Ni konki sana, nitayafafanua baadaye ndio utaelewa na nitarudi hapo.
Yes.
Lakini somo letu linasema nguvu ya kuzalisha. Amen.
Amen.
Nguvu ya kufanyaje?
Ya kuzalisha.
Ya kuzalisha. Na tukafika hatua ya mbegu, kupanda mbegu. Maanake huwezi kuwa mzalishaji kama upandi mbegu. Huko tulikopita kwenye yale madarasa mengine, tumepita sehemu nyingi sana, alafu tukaona vile ambavyo watu wamekuja maskini kwenye madhabahu hii, tumewainua leo wanamiliki vitu vya thamani, wengine wamejenga majumba, walikuja hawana kabisa, ni wapangaji kwa miaka takriban mitatu minne, wameishi sasa hivi wana maisha. Wengine walikuwa hawana chochote, leo wanamiliki magari na nini. Tunamuona Mungu kwa sababu ya mafundisho. Lakini Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Michael nafikiri, anajaribu kuzungumzia wale wavuvi waliokuwa wako baharini wamekesha usiku kucha hawakupata chochote. Maandiko yanasema akawaambia twekeni tena kilindini, akakaa juu ya chombo akawafundisha. Alipomaliza kuwafundisha, manake amewapa ufahamu, elimu ya juu ya kiroho, ndipo akawaambia tupieni tena jerife. Basi walipotupia, kabla hawajatupia, mtume mmoja anaitwa Peter akasema, tumefanya kazi ya kuchoshwa usiku kucha, tumekesha hapa usiku kucha, mawimbi yamepiga, giza limeingia, limepambazuka. Anasema lakini hatukupata kitu, ila sasa hivi kwa neno lako, yani kwa fundisho lako, tunalitupia tena jerife. Haleluya! Tunalitupia tena nini? Jerife. Tunaitupia tena wavu kwa neno lako, yani kwa fundisho. Kuna watu wengi mmekuwa na hazina kubwa lakini hamuelewi. Mmekuwa na mafanikio ambayo hamyaoni. Ni kwa sababu kuna password ya doctrine, ya fundisho ilikuwa haijapita. Mungu akikupenda hakupi mafanikio mapema. Anataka atengeneze akili yako ili ukiingia kwenye mafanikio usiharibikiwe kama wasio na Mungu. Hamjanielewa? Unaweza ukapitia msoto sana, ukakutana na mahubiri mengi, lakini kwanza ukawa unaimarishwa. Kuna wengine leo anaingia darasani anaanzia nursery mpaka aje aanze la kwanza, kinachotafutwa mbele ni mafanikio. Na mwingine anaingia la kwanza mpaka la saba, anakuwa anatengenezwa tu ili siku akipata pesa angalau asaidike kwenye ile mfumo wa kile alichopitia. Haleluya, alichojifunza. Lakini kuna mwingine anakwenda pia university, anakaa miaka mitatu, wengine wanaongeza degree, wanaongeza PhD, miaka inazidi mitatu mingapi, na wengine bado wanasoma mpaka leo, ana miaka 60 anasoma, anatafuta stamina ya maisha. Haleluya. Asa fundisho ndio linalomfanya mtu anachokipata kiimarike, hawezi kukichafua kama asiye na fundisho. Maandiko yanasema walipofundishwa pale ndipo wakaondoka wakaelekea sehemu nyingine, na walipoenda kule waliona na wenzao waliokuwa hawana kitu wote wako pale, wakawaambia, jamani, njooni huku tusaidizane, sisi tumepata mzigo mkubwa. Nini maana yangu? Kuna mtu hapa leo hathaminiki, haheshimiki, lakini Mungu atakuheshimisha sana. Alafu kuna watu wajui watakimbilia kwenye maisha yako, watakuja kwako, watakuja kusimama na wewe, watafanya kazi kwako. Leo huna kitu wala huna dalili, lakini kuna muda unakuja ambao wewe utafanya vitu vikubwa na wao watasimama na wewe. Haleluya. Wengine wamekuacha, wengine wametoka kwa muda, wewe unaona kama umepotezana nao, watarudi ukifanikiwa. Haleluya. Kitabu hiki cha Ezekiel tulichoanza nacho, nilisema nitafafanua mstari kama wa 24, lakini kwenye mstari ule wa 22 anasema Bwana Mungu asema hivi. Hii ilikuwa ni unabii. Anasema mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza. Kukipandikiza maana yake tuko kwenye kupanda, na niliwaambia leo tutamwaga, tutasia, yani sio mbegu moja, leo tutasia. Haleluya. Leo tutasia kwa sababu leo hatupandi mbegu moja, leo tunasia. Jina la Bwana libarikiwe. Na nitafundisha huko wiki ijayo namna gani tunavyoenda kusia, lakini leo tunasia Alafu tutaanza kuangalia tumesia vitu gani. Haleluya. Niliwafundisha kuhusu Mathayo 13. Yesu alikuwa amezungumza namna ya mbingu, ufalme wa Mungu umefananishwa na mbegu iliyopandwa, nyingine ikadondokea kwenye mwamba, nyingine sijui ikaenda wapi, nyingine kwenye nini, udongo mzuri na nini, na zote ziliota kwa pamoja. Lakini ile iliyopandwa kwenye mwamba iliunguzwa na lile joto, alafu ikaungua, haikuwa imara sana. Lakini kuna nyingine iliyosongosongwa na miba, magugu yalipoota yaliota na ile miba, kwa hiyo ikalazimu kwamba sasa ing'olewe na ile miba, ing'olewe na yale magugu, alafu vichambuliwe. Inakuwa ni muda mrefu sana. Haleluya. Kwa hiyo vitu vinaharibika. Unaweza ukakuta wewe unapanda kila siku, unapanda, lakini kuoteshwa kwako unakuja vinaota na magugu. Yaani unaanza kufanikiwa na vita. Kuna watu wamefanikiwa ndio vita vimeinuka. Kuna mtu anafanikiwa. Niliwahi kuwapa mfano, mtu mmoja amenunua gari. Baada ya kufanikiwa amepata kazi, mwaka wa pili akanunua gari. Alafu ile gari ikamuua. Manake ile mbegu ilivyoota iliota na magugu yakakatisha uhai wake. Sasa ukimuuliza mzazi wake anasema ni bora angeishi na maisha yale yale bila kuinuka, bila kupata kazi, akaendelea kuwa mzima, kuliko amepata kazi, amenunua gari, alafu lile gari amepata nalo ajali. Lakini Yesu anasema mengine yalipandwa sehemu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema, lile pando ambalo linapandwa, huyu jamaa alikuwa anajaribu kutafsiri kama unabii ambao Mungu anamwambia kwamba upandaji tunaokwenda kupanda ni kwenye mlima mrefu. Sijui mnanielewa? Mbegu ikipandwa sana bondeni, aliye juu kuja kuiona ni kazi, lakini ikipandiwa juu ya mlima, mimi nimejenga ghorofa yangu juu ya mlima, watu wakipita hivyo wakipita hivyo wanaona. Kwa hiyo haijalishi wewe umepanda umechoka, lakini nimejenga katikati juu ya mlima. Ni ishara za kiungu. Ili kanisa lenyewe tumeliweka hapa juu ya mlima, unashuka bondeni unapanda hapa. Soma hii Ezekieli vizuri, utaelewa connection za Mungu na mtu. Usiende kujiweka chini kwenye maisha yaliyokataliwa. Utatoka hapa huna pesa, lakini uwe na imani inayokuambia utaishi juu. Sema amen. Sema amen. Na ukitoka hapa Mungu akikufanikisha, kuliko kununua kagari kapya kadogo, bora ununue kubwa ya kutengeneza. Hamjanielewa? Unaenda kukomaa na ka IST, unakomaa na kakolola mama Veda eti mimi nimezeeka tu. Achana na hizo mambo. Nunua likubwa wakubebe wakudondoshe mule. Ukipita sehemu wanajua amepita waziri au mkuu wa wilaya amezeeka. Sijui unanielewa? Yaani kuna kiwango Mungu anataka muonane. Mungu, watu wote huwa wanamwabudu Mungu wanaangalia wapi? Juu. Niliwaambia wakati natoka safari nikiwa kwenye ndege, ndo Mungu akanisemesha kitu ambacho nilitaka aniambie miaka zaidi ya 15. Akanisemesha tu siku hiyo. Niko airport. Tumeshapanda, ndege inakata mawimbi, ndo Bwana ananiambia jambo moja mbili tatu. Mimi nikasema kama kausingizi. Akaja dada mmoja ananisakama eti unakunywa nini? Nikamwambia mimi sinywi chochote. Haleluya. Sinywi nini? Chochote. Niko kwenye network. Sasa ingekuwa wewe unakata network kumsikiliza Mungu, unaanza niletee ile ya kopo, niletee hii nini, biskuti zile za kwenye ndege, unapishana na sauti. Kumbe wewe Mungu anataka akueleze kitu ambacho wewe unaweza ukawalisha wa kwenye ndege wote. Juu Mungu anasema na wewe ukiwa juu. Hapa tuko kilimani. Sema amina. Sema amen. Uliwahi kuona wamishonari kitu walikuwa wanafanya? Wamishonari, wacha niwape siri moja. Miaka kuanzia miaka ya 50 na kitu. Wamishonari miaka ya 30 na kitu. 1850 na 1800 sijui ishirini na ngapi, walitembelea sana Afrika. Walivyoingia kama wamishonari wakaingilia milango, wengine waliibukia Lombo kule, walikuwa wanafuata area ya mlima Kilimanjaro, wengine waliingilia Mbeya. Sema amina. Na kueleza malango, wengine walitokea Arusha maeneo fulani Monduli Monduli, wakaingilia hivyo. Sasa walivyokuwa wameingia katika nchi walikuwa wamegawanyika, kulikuwa kuna Waisraeli, alafu kulikuwa kuna wao wa Vatican. Sema amina. Alafu kulikuwa kuna Wamoravian, au ndo wakati wanaingia nchi hii kwa kasi walichagua milango ya kuingilia. Na Waarabu wenyewe walitokea ukanda fulani hivi maeneo ya Tanga Tanga, yani waliingilia hapo wa Misri. Walipofika hapo wakakatisha Na wakaendelea hivyo, sijui walikuwa wanatafuta nini wakati wao wamebeba mavitu, mangamia na machumvi na nini na nini, wanaenda kubadilisha kwa ajili ya chakula. Njaa inataka kuwaua jangwani huko Arabic countries, na walishukia mitaa ya Ethiopia. Sema amina. Nakupa theolojia sasa. Wakaingilia hapo, wengine wakaenda wakaweka kijiwe Tabora, wengine ndo wakakaa pwani pwani hii Mtwara. Sema amina. Wakakaa pale, na wengine wakavuka maji wakaenda wakatulia pale Zanzibar. Ndio maana ile miji ni ya Kiswahili. Alafu kuna dini Ukristo hata haujulikani sana. Hiyo maeneo ninayokuambia mimi. Na ukienda kule unakuta watu waliingia sana, walikuwa wavivu. Hizo eneo ninazokueleza hakuna wachapakazi. Wavivu wavivu, washajua akipata mtishamba huu, akiandikiwa kombe hili anapata maisha. Hamna kitu. Kumbe maisha yanataka doctrine, fundisho. Sijui unanielewa? Kuna wazee wametulia pale wana mabusha tu. Walikuwa wavivu. Unajua busha, mtu anapataje busha aliye ni mwinyi? Kutowajibika. Muda wote anakaa vinajaajaa maji. Kwa mtu anayechapa kazi, anafanya mazoezi, anafanya jogging na nini, busha inatoka wapi? Mbona mzee Veda hana busha? Ana umri. Mbona mzee Raymond hana? Mmesalimika nyinyi, mngekaa Mtwara sijui wapi huku na nini, Zanzibar, mngepata cha mtema kuni. Kwa umri wenu. Mama Veda mwenyewe amefurahi. Yaani maana yake Mama Veda anapiga ile picha sasa, alafu yuko yeye kwenye ndoa, somoyo ushanielewa. Alafu mzee ndio unaona ana mwinyi pale. Ni hatari. Sasa hao wakaingia hivyo wa Misri, wakapita engo, wakapita engo, wakaanza kuelekeza mimbo, wakawa wanacheza bao tu. Majumba waliokuwa wanajenga, walikuwa wanajenga majumba alafu wanaweka veranda kubwa kwa ajili ya kupangana kucheza nini? Bao. Veranda yani inapigwa paa jingine, yani nyumba inakomea hapa, lakini paa jingine linaendelea hivi la flat, ili wapate sehemu ya kukaa, wapange pange tule tu viungu viungu bao na nini na nini. Wanaanzia hapo, jua linazama. Alafu wengine wakatokea hivi wa Morov wakaingilia Mbeya, wakakaa pale, wakaangalia ramani, wakaanzisha makanisa. Lakini Vatican walishaingia long time ago. Sasa point yangu ni nini? Hapo waliingilia Waisraeli, waliingilia ukanda fulani hapo, wakaona mipando mipando, walikuwa wanafuata mabonde na nini, waliingilia hapo kama wanatokea upande wa Kenya, Ethiopia, ndo wakakaa maeneo ya Rombo kule na nini. Alafu wao Waisraeli hao wakatengeneza kuna kabila hapo, umenielewa? Lakini ghafla wakakutana na ngamia za wengine wamepotea kutoka maeneo ya Iraki. Hao ndo walivyoingia hapo Arusha, wanaitwa Wamburu. Wakaachachiwa mbegu, hao ndo wa Iraki. Ukivuka hivyo wakaenda wakakwamia Machame. Sema amina. Wengi wako hapo. Sasa hao walioingilia hapa Mburu ndo walikuja kuja na mahindi na vitu gani na nini, wakakitakita Kondoa maeneo ya Singida Singida hapo wakaweka makambi. Ndo hao unaona wamezaliwa zaliwa madada hao. Hao ni wa nje mamtoni huko. Au mnaowaona hapo. Hao waliokwamia hapa maeneo ya Rombo, Machame nini, hao ndio wakina Yesu na Maria. Hao ni Waisraeli kabisa, wako Waisraeli pale. Hao Warombo wote ni Waisraeli, wanaushirika na Waisraeli kwa sababu waliweka kakikundi pale, walipenda ile green, wakatulia pale, wakaanza kujenga jenga. Ndio maana kila ghasia fulani Yesu na Maria, Yesu na Maria, hapo ukaanza kupandikizwa. Sasa wa Vatican wenyewe walikuja ile Kitemi, kwa sababu dunia ilikuwa ni ya kwao, wakaanza kuangalia kila mlima mzuri wanaupima, ukiwa una vitu vya thamani wanatafuta muinuko, wanajenga kerezia pale, wanaita ikerezia, hekalu, kanisa. Kwa Kibantu inatambulika kama ikerezia. Wangapi wanajua kerezia? Umenielewa? Yaani ndio hekalu ile ikerezia. Ukisikia ikerezia ni lugha ambayo ilitoka kwenye Ugiriki, ndio ikerezia. Bwana asifiwe. Yaani ni yale makanisa ambayo limeunganisha vitu vingi, sio kanisa tu kama kanisa. Kerezia ni compound ambayo ndani yake kuna vitu vingi watu wanaabudu, yani kama kigango, ndio ikerezia. Sasa vile vitu viko pale, wale wakaanza kuzunguka, wakaenda wakapata sehemu nyingine ya miinuko fulani, wakatulia Iringa, maeneo ya Tosamaganga, sema amina, wakajenga pale, ndio wakaanza kwenda na maeneo Kama ya Mwanza, wapi Shinyanga, wapi, wanaangalia milima na kila mahali walipoona panadiri wanachukua ardhi kubwa, alafu wanaangalia muinuko, wanaweka chachi. Kwa nini walikuwa wanaamini nini? Kwamba Mungu anapandiwa. Kama mnakumbuka ile historia ya Babeli, ule mnara ulivyokuwa unajengwa, watu walikuwa wanaujenga kumfuata Mungu wapi? Juu. Sasa wewe ukijenga bondeni ni wewe na akili yako, lakini watu wanataka wajenge wapi? Wawe juu. Chanzo cha haya majengo ya kupandana ni kumtafuta Mungu. Ghorofa moja, mbili. Na kwa wenzetu haikuwa kwamba ni makazi, yani watu kutaka waende waifate air fresh, sio kwamba chini kumebanana. Ghorofa zimeanza kujengwa, hakuna hata na nini, chini kuna nafasi, yani ukiangalia nyumba mpaka nyumba ni karibia kilomita 2, ghorofa zinajengwa. Bwana asifiwe sana. Sasa lazima uyatengeneze maisha yako kukaa wapi? Juu. Ezekieli 22 anasema Bwana Mungu asema hivi, mimi nami nitakitwaa kilele kirefu cha mwerezi na kukipandikiza mahali, na katika vitawi vyake vilivyo juu nitatwaa kitawi kimoja kilicho chororo chepesi, nami nitakipanda juu ya mlima mrefu. Sema mlima mrefu ulioinuka sana. Alafu 23 anasema juu ya mlima wa mahali palipoinuka pa Israeli nitakipanda, nacho kitatoa matawi na kuzaa matunda, nao utakuwa mwelezi mzuri, na chini yake watakaa ndege wa kila namna ya mbawa katika uvuli wa matawi yake watakaa. Sasa unaona, anasema katika vision, ule unabii uliokuja kwamba yeye asichukue mbegu akazichimbia chini sehemu bondeni. Watu wengi wanafikiri kilimo cha kuwasaidia ni cha bondeni, lakini kinachohusu upako unapanda mlimani. Maji yakija hivi, nyie mnaona kama yamekimbia yanashuka chini, kumbe hapo juu ukiangalia wana saikolojia, I mean wana sayansi wanakwambia maji mengi yanakaa juu, hayakai chini. Maji mengi yanakaa wapi? Juu. Na kina kirefu ambacho unapandia kitu ndicho kinachostawi kuliko kina kifupi ambacho unaweka kitu. Chukulia mfano unapotaka kujenga gorofa. Kama unajenga moja, watakwambia kina cha kawaida. Kama unajenga gorofa mbili, watakwambia urefu. Yaani kina cha chini kinavyoongezeka ndivyo kina cha juu kinavyopanda. Ni Mungu. Wewe umepanda wapi? Ndio maana leo watu wengi makanisani ni maskini kwa sababu sadaka wanayoheshimu ni jero, ni buku. Lakini huyu anayepanda mara teni, mara haki, mara nini, mara hivyo, hawezi kubaki maskini. Huyu ambaye akiona hivi mara teni, mara nini, sadaka ya kawaida, hajahamasishwa na mtu, anazungumza tu. Yaani kadri Yesu anasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo unavyozidi kupanda kile kina kirefu. Siku moja walikutana katika mvutano mkubwa sana, watu wenye vichwa vya pesa walivyoanza kutambiana sana katika kuliingia lango la mbinguni, 500 alibaki na buku alibaki. Sema mbona sisi tulikuwa waaminifu kila mara? Wakaambiwa nyie mlikuwa maarufu duniani, lakini yule teni ndo maarufu huku juu kwa sababu ndo aliyekuja huku. Yule teni alikuja huku, lakini yule jero na yule huko wako huko duniani na watu wake waangalie wale pale wanaathirika, lakini hao waliokuja huku wamepata heshima. Bwana asifiwe sana. Na unajua iko hivi, tumeambiwa mbinguni hata kama ni katika historia na nini, ni mji wa dhahabu. Haleluya. Imagine wewe nenda ukatafute plot na jero yako, alafu na wewe useme mimi nimeokoka nitaishi mbinguni maisha ya nini? Alafu una jero miaka 6 umesali hujawahi toa teni, alafu unataka na wewe ufike pale mbinguni eti mimi duniani. Muulize Lazaro, muulize Lazaro, muulize Ibrahimu, watakueleza kuhusu yule mtu tajiri alifika juu na bado akawa na nguvu ya jeuri.
Kilichomuaffect ni dhambi tu. Akawa anachoma moto, lakini anamwambia Ibrahimu, nitumie huyo maskini aliyekuja huku, kwa sababu utagundua kabisa maskini hawatakiwi kwenda pale. Anamwambia nitumie huyo maskini alikuwa anasinzia sinzia kanisani yule pale, lakini mmemwona yeye mtakatifu, nitumie aniletee maji kidogo na mimi nikate kiu. Tajiri linahukumiwa, liko juu, lakini bado lina ubavu. Kwa nini? Lilikuwa linapanda teni. Bwana asifiwe sana. Sasa kina kirefu ndicho kinachotoa majibu. Anasema hivi, atachukua kitawi kimojawapo ambacho ni chororo cha kawaida, alafu anasema nitakipanda juu ya mlima mrefu ulioinuka sana. Alafu anautafsiri kwamba juu ya mlima wa mahali palipoinuka, yani eneo ni mlima, lakini yeye anatafuta tena palipoinuka zaidi ya ule mlima, ndo anataka apande pale. Alafu anaanza kutoa matangazo, anasema yani pale ndipo patazaa sana, alafu watakuja ndege wa kila aina, watakaa kwenye kivuli chake, watakuwa wako pale, watakuwa wanacheza ndege wa kila aina. Yani manake tayari yeye ana relax, anaanza kuona burudani. Alafu anasema kivuli cha eneo lile, kivuli cha eneo lile kitawapa raha ndege. Hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni vile ambavyo Mungu anakukaribisha sasa kwenda kutengeneza mfumo wa maisha. Kuna eneo umepita la taabu na nini, lakini ukianza kuseti mfumo wako na Mungu, kuna watu watakuwa wanakuvamia, mtoto wa shangazi amekosa ada, au ndio wale ndege watakaotakiwa kukalia kile kiota kizuri, kwa sababu ushafanikiwa. Hakuna aibu mbaya. Wewe unakimbiliwa na ukoo, tena wanatoka bushi, wanajua huko hapa da, alafu wakifika wanakuta wewe mwenyewe umejaa machozi. Si urudi kijijini, wanaanza kukuchana. Si urudi tu kijijini jamani, kuna bado mashamba. Wanajua huko da wamepata poneo hata pa kufikia, lakini wakija wanakuta umepanga geto moja chumba. Alafu wakifika una maneno mengi, tukamtembelee fulani, tukamtembelee fulani, tukamtembelee fulani, alishakuja huku na yeye tuko naye. Mtu katoka kijijini. Ndio maana wanatuhumiwa sana watu wa Dar es Salaam wanaoishi maisha magumu kwamba wanamwambiaga mtu wakienda kijijini, wanamwambia Dar es Salaam maisha mazuri, wanaongea naye, wanapiga story, mtu anajaa wa kijijini anasema jamani, na mimi nitafute nauli nakuja, njoo mimi nitakupokea, akiwa bushi. Alafu yule naye anakuwa serious. Akishafika pale Mbezi Terminal wanazima simu, kwa sababu anapima maisha anapokuja kufikia huyu na yale walioyazungumza kijijini, inabidi a switch off phone. Mtu anakaa pale anamaliza wiki, mwisho anaanza kujiongeza, anatafuta kazi, ndio hao wanakuja mpaka kulala kanisani. Nyie mnafikiriaga eti wamezimiwa simu eti nini? We imagine mtu kakaa kijijini mwezi, wamepiga story na yule wa kijijini akionaga mtu ametoka da, anakupitisha na sehemu nyingi, anakupitisha mpaka kwenye mitaa fulani ukaenjoy. Yule wa bushi anajua wewe umefika ni shefa, na wewe kweli ulikuwa umejipanga, unaenda na vihela vile vya kubabaisha, mara mmekunywa hiki, mara mmefika mmeagiza juisi hii, mara nini, mara umemwambia kunywa samona moja hapa. Umetoka da, umepiga vibarua vyako, umeenda una budget, unamnunulia samona, Azam Cola ile, tangawizi, unamwagizisha basi anakunywa. Mkienda mtaa wa pili unamwagizisha hako hako tu, kwa sababu hela yake ni ile unayoimudu. Na yule naye anaona kweli wewe babu kubwa, kwa sababu na unajua yeye duka liko pale, havipati kwa wakati. Mnazunguka, mwisho anaanza kusema jamani, mtafutie kazi da. Unaambia wewe njoo njoo. Sasa ndo mnakuja kuchengana, ameshafika Mbezi Magufuli pale, ndo anakucheki alfajiri, amedondoshwa pale, wewe umezima simu. Jana mmewasiliana, alafu wewe ukujua kama tayari ameanza safari. Na wale nao waga wadwanzi, akianza safari asemi, anakuja kusema amefika Morogoro. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Nini maana yangu? Mungu atuvushe kwenye hali ya aibu, akufanye uwe giant kwenye eneo la uchumi. Usikae eneo kwa hasara. Mimi nawaambia utajiri anaotoa Mungu. Utaona andiko anavyozungumza hapo mbele. Aya, alafu 24 anasema hivi, na miti yote ya mashamba itajua, mwambie jirani yako itajua, ya kuwa mimi ni Bwana, nimeshusha chini mti mrefu na kuinua mti mfupi na kuukausha mti mbichi.
Na kustawisha mti mkavu. Mimi Bwana nimenena nami nitalitenda jambo hili. Hii inajulikana wazi. Ili andiko Margaret, ungechelewa likakupita, ili ulikuwa unapigwa doro sana. Kwa sababu hili andiko linachukua level ya mtu ambaye hakubaliki kwenye ukoo, mtu aliye dhaifu, kwamba yeye akishatengeneza connection na Mungu, hata kama wapo waliokwisha tajirika, wewe unaonekana kibaka tu. Sasa anakufata wewe uliyekuwa huna kitu kwa sababu ya mahusiano, kwa uwezo wa Mungu alionao. Anamshusha yule, anafilisika yule, wewe ndio unainuka. Wewe angalia nyumba zinazojengwa za matajiri zinachakaa, matajiri wa zamani hata rangi hazipigwi. Alafu sasa hii kuna kijana mmoja tu ndo ameoteotea maisha, nyumba yake inapendeza. Tajiri aliezekea bati fulani, huyu ambaye ndo kafanikiwa leo anaanza kuezekea bati za kisasa. Anasema nitaushusha ule mti mrefu, alafu ule mfupi ndio nitauinua, utainuka ule mfupi. Alafu anasema ule mbichi ataukausha, uliokuwa mkavu atautia ubichi, ataupa rutuba. Maana yake ni nini? Tunapishana kwenye game. Maskini wa leo ndio tajiri wa kesho, kama atakuwa yuko vizuri na Mungu. Amen. Maskini wa leo akipata ufahamu kwenye umaskini alionao, tayari anaenda kufanikiwa. Lakini akikaa kwenye umaskini na akili zake zikakamatika, asimjue Mungu, anasubiri mpaka akataliwe, mpaka aachwe, mpaka adhiakiwe, afukuzwe pango la nyumba ndo amtafute Mungu. Huyo maskini atanasa sana pale, atakwama sana. Watu wanakumbuka shuka kumekucha, kumepambazuka, wewe ndio unavuta blanketi. Mungu anatakiwa ucheze naye wakati huu ambao unaona ramani zako, imani haijaisha sana, alafu unaanza kumkubali Mungu bila sababu. Na Mungu ni mwelewa sana, kwa sababu anajua kila kitu alichokifanya duniani, na wewe alivyokufanya anajua. Kwa hiyo anaanza kutengeneza mahusiano na mtu ambaye yuko tayari. Achana hao wanaomkimbilia Mungu, ameshapata kansa imempiga, ndio anaanza kumtafuta Mungu. Hao ndio unaonaga makanisani wanachelewa sana kupona, wanakaa tu mwisho wanaondoka na safari ya maumivu. Alafu wachungaji wanasema Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe, tunamwacha malaloni. Mahusiano gani alifanya na Mungu? Mungu anatafutwa kwenye ujiant. Bado unasikia una msuli, bado unasikia unaweza kusimama saa 4 bila kukaa kwenye kiti, bado unasikia unaweza kukimbia ukafanya maombi kama ya leo yamewasha moto, unazunguka vile unarudi, unakiona kiti kichungu, nitakaaje sina kitu, nitakaaje shetani sijamdondosha chini, mimi nakaa. Watu wanaomba, shetani bado amesimama, eti mtu amekaa. Sasa utainukaje? Ndio maana binti yangu anasema usikae kwenye kiti tuombe tena, kimbia. Anajua hapa kwenye ulimwengu wa roho fujo zilizoko hapa, mtu anavyoshambuliwa, Ibilisi anaanza kuachia ukoo wako, anauachia, ameweka roho ya mizimu msifanikiwe, roho ya kukataliwa, roho ya madeni. Wewe unataka kuinuka kidogo, madeni kedekede, alafu unakuja kanisani unapenda kukaa eti una relax. How come? Una relax, adui yako amesimama. Hii huwa ni vita. Hii huwa ni vita. Mungu anajaribu kuleta taarifa kwako kwamba kuna mali zako ambazo zimefichwa, alafu yeye anataka muwe karibu azifunue, alafu akutaje wewe kwenye ukoo mzima kwa jina lako peke yako. Ukoo uliovamiwa na mizimu anauacha, anakuita wewe peke yako. Alafu anasema ubarikiwe sana. Alafu anasema wewe ndio upate kujua ya kwamba mimi ni Bwana uliyenikimbilia juzi kwenye ibada ile. Anasema mimi ndio Bwana nikuitaye wewe kwa jina lako. Sihitaji ukoo wako na kutaka wewe. Sihitaji familia yako na kutaka wewe. Familia inaangamia, nyie mko pale tu, unajua aliyekupa wewe ndo ametunyima sisi. Maneno ya Kiswahili kabisa. Nayo wanasema mtu amevaa kikoi anacheza bao. Usemi wewe unayepiga kazi. Wewe unayepiga kazi unasema namjua aliyeniita, namjua aliyenileta kwenye jukumu, namjua sipati leo lakini kesho ninakikamata. Sijui mnanielewa au nawaudhi. Unasubiri mambo yaharibike.
Angalia kwenye kitabu cha Isaya 45:3 anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Sasa hazina za gizani, wewe unakimbia unaenda nini Kariakoo kutafuta ramani, unarudi umechoka tu, hujapata kitu. Unapishana na Wapemba wamechoma ubani, simu zimejaa pale. Unatoka naenda kwenye vitunguu, unapita kule kwenye vitunguu, unazunguka hivi, unakuta ramani zimezima. Mwisho unajiudhi mwenyewe, unaanza kupiga kichwa chako, unajitikisa, taa zimezimika. Unakatiza hivi, unasikia sasa hivi bwana kuna kazi Mtwara. Unaenda, unafika daraja la Rufiji, kazi umepishana nayo inakuja Dar. Unafika Mtwara wiki mbili tatu, ulichoitiwa kieleweki. Unasikia sasa hivi ramani Njombe. Unanyanyuka hapa bwana, sasa hivi kuna dili ya mashamba sijui miti gani na nini, naenda Njombe. Unafika pale Mkula tu unakutana nayo zinakuja Dar. Yaani unapishana na maisha yako kama gari. Alafu umri unaenda. Umri unaenda. Na jamii nayo inakwambia kabisa umri umeenda. Na dalili za kujua umri wako umeenda ni wananchi mnaopishana barabarani. Mmenielewa vizuri? Yaani unakutana na mtu alikuwa anakuita kaka vipi? Kaka habari. Anaanza kukwambia mzee habari za saizi. Shikamoo. Alikuwa anakuita brother. Unashangaa anakuambia mzee wangu. Yaani hamna ubishi hapo, umri umeenda, alafu hujaseti chochote. Alafu hauna Mungu pia. Hauna Mungu na umri unaenda na haujaseto lolote. Alafu una historia kubwa kubwa za maisha. Nilipokuja Dar, mimi unaona ile Buguruni, ndio mimi nilianza kukaa pale kwa karibu na kanisa la TAG. Unaona pale Buguruni, ukiingia pale upande wanaoshushia vitunguu, mimi ndo nilikuwa pale. Unaona ile Ilala, kabla zile gorofa za benki pale mbele hazijajengwa, sisi ndo tulikuwa pale kwenye viatu. Yaani una historia kibao. Ushaona wazee wa Kiswahili Magomeni pale wanakuambia sisi tumeanza kukaa hapa Majaruba tu. Hii Ubungo yote hii walikuwa wanapita nyoka wakali wale mashatu yale. Mzee wa Kiswahili. Unaona hii kupita hivi chuo kikuu, hilo lilikuwa pori wanapita tembo. Yaani anakupa sifa za eneo kwamba amekaa miaka mingi lakini ana chumba na sebule pale. Ndio hiyo sasa sisi tunataka tukuombee tukie upate hela ukawahamishe watu waende wakakae Kongowe, we ubane pale. Mpe Bwana makofi kama unanielewa. Kuna watu wanatakiwa kupishe hapa mjini, na huyu ndo amenielewa, na huyu ndo tajiri yangu mimi sasa. Atoagi hizi 500,000 zenu hizi. Umenielewa? Wewe Mama Veda nao unazaa watoto jeuri kama wewe. Mimi nawaeleza lazima mtu ahamishwe. Nataka Mungu akuheshimishe ukawe hivyo. Sio kila kitu umekomaa. Wewe ukishafanikiwa hauzihakikishi hela. Wanahakikisha wengine wanalipa, wewe umekaa pembeni unaendelea kuwasiliana na simu. Ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu. Na achilia hiyo neema ikatembee kwako katika jina la Yesu. Hey, usiwe hivyo. Ukiona mtu kila saa, hata ni kijana amesimama na binti amemuomba hela ya soda, binti yako asikae naye muuni wa hivyo. Hela ya soda unaanza kuchambulia humu mfukoni, anahesabia humu, ameombwa hela ya soda ni buku. Anaanza kuchambulia humu, anachambulia mara ajizungushe hivi, mara ajizungushe, yani vidole utafikiri vina maji. Akija kuchomoa ni buku ile ile. Anachomoa buku. Mimi nataka niwaudhi, niwape challenge, mkatafute maisha. Yaani huyu Mungu akawabariki. Anayeongea hapa ni mtoto wa maskini. Mtoto wa maskini kabisa. Yaani nina ushuhuda ambao lazima wewe utoke hapo. Tena inawezekana wewe afadhali hata wazazi wako kidogo walikuwa wana maisha. Mimi nimezaliwa nyumba ya kupanga, nimekulia nyumba ya kupanga. Mpaka naenda kuanza shule nyumba ya kupanga, naenda kutafuta maisha.
Tafuta kurudisha heshima ya familia. Yaani Yesu mwenyewe mimi amekutana na mimi polini huko maeneo ya Kalenge Kigoma huko. Ndio Yesu amekutana na mimi. Niko nachimba madini sieleweki. Sio Joakimu huyu unayemuona leo. Yesu kanikuta kule. Nimeshavuruga ardhi ya Tanzania hii. Mimi najizika mzima mzima. Mimi nachukua sururu ponchi na kaa shimoni siku tatu sijui jua linaendaje. Ndio maana sitaki mtu lele mama, sema amen. Yaani nataka niwe mchungaji wa faida. Achana na wachungaji ambao wamekaa kwenye hali fulani. Mimi siwataki hata mimi. Yaani wewe ukija kuchungwa kwangu juu unakuja kutiwa moto, maisha yakaanze. Nikikuchochea nikakutia na ule upako. Yaani kuna sehemu lazima uende. Maana Biblia inasema hivi, baba alivyo ndivyo mwana alivyo. Mimi nikikuzaa haui mzembe. Sasa unakuwaje mzembe namna ile? Mimi akili ndio hizi hapa zinakushauri. Mungu ndio huyu ninaye mkubwa. Hauwezi kuwa zoba. Hauwezi kuwa zoba. Ukiwa zoba umetaka mwenyewe. Kwa sababu lazima nikupush. Maandiko ndo kama haya hapo. Leo nakueleza kabisa ukajenge juu ya vilima. Kuna watu ukiona kila unapopita, mimi nilianza mwaka juzi, mwaka 2016, nikawa nikipita sehemu hivi naona jumba la kizamani limekaa tu, ni kama wenyewe walishakufa au wamehama, liko kwenye lenta. Nikaanza kumwambia Mungu, hao waliochelewa kujenga kukamilisha hawa, nitengenezee mazingira, nikipita hivi nisikie panauzwa. Sio mpaka wewe ukaanze kujitafuta, uanze ukaenda kutafuta sijui ukakae Bagamoyo wapi. Tafuta humu humu, kuna watu wamekimbia maeneo, hawana maeneo, wameshindwa kujenga, imebaki kama mapagala, wamekufa familia nzima. Msikubali kuipita nyumba tofali mpaka zimekuwa nyeusi, unaiona hujasema kitu. Kwa imani yetu tulionayo, mwambie Mungu, hii labda inasubiri nipate pesa zangu mimi zile nilizoziagiza kwako, zikija nimpate huyu, kwa sababu kinywa kinaumba. Sisi tunaumba katika kinywa. Wewe unazunguka mjini na 1200 umelizika, huna usafiri, huna kila kitu. Alafu unazunguka tu, alafu unaona maisha eti CCM imekaa hivi nini, unalalamikia vyama. Serikali kila siku mnaisotea vidole. Unajua kuna level mtu ukifika serikali inaanza kukutafuta urafiki. Na hakuna serikali duniani inamsaidia mtu. Niliona shule moja sehemu moja wanaita Busanda pale Sengerema. Tukaenda pale, gari ikaharibikia pale. Wakafika wazungu wanakaa Land Cruiser mkonga imebeba vitu vitu hivi na nini na nini. Kumbe wanaenda pale kwenye shule. Sasa wakati tunasubiri spare ifuatwe Mwanza mjini, tukasema tukasikilizie pale. Kuna wazungu gari kama 6 wale wa World Vision. Tukaenda tukasimama pale. Kumbe wamekuja na afisa elimu, wamekuja na nani na mwalimu kutoka sijui wilaya ni kule, wako pale. Wananchi nao wako pale, wazazi wana taarifa zao. Wanaambiwa sasa wazazi, jamani hawa ndio wafadhili. Wanainuka wale wazazi, wanasema jamani nyinyi watu wa msaada mliokuja, sijui Tasafu, sijui watu gani, sijui World Vision, tunaomba mtusaidie, watoto wetu hapa shuleni hawana choo. Choo. Milango mingapi ya choo? Jiulize. Fanya milango 10. Yaani mzungu anatoka Uingereza aje wajengee choo nyie wananchi kwa ajili ya watoto wenu. Yaani hoja mnayoipeleka ni aibu duniani. Wazazi, shule ina watoto 400. Wakikamatana wazazi 20,000 20,000 kwa watoto 400. Madarasa nani haijajengwa choo. Mnasubiri watu weupe. Baraka za nchi zimeenda na watu, zimeenda na watu. Alafu kuna ramani namna ya wewe kupata baraka. Hivi hivi ukiwa na maisha magumu, kuna wakati lazima utikise umaskini. Huwa nawaambia, nenda kwenye ukoo wako. Nani unajua ndugu yako alishatoka duniani, ameacha watoto watatu na maisha magumu, chukua mmoja, mwambie huyu namsomesha. Hata kama umleti kwako akae kule, sema namlipia ada huyu. Mungu huwa anaangalia hivyo vitu. Hizo ni assignment, ni ishara za kiungu kumbariki mtu. Unamsaidia Mungu kazi. Wakati wana wanalia machozi, mtoto yule maisha yanataka kuharibika, kumbe alipashwa awe daktari. Wekeza na usubiri malipo kwake, kwa sababu Mungu anakulipa zaidi ya yule ambacho angefanya. Fanya vitu.
Umemkuta amezagaazagaa, hawana ramani, na wewe una watoto wako wanne, hata kama hawajaenda shule nzuri. Fanya kitu, anza kuwajali hawa. Mwambie huyu mtoto jamani, mwaka huu nitatuma hela fulani afanye hiki, na hata usimpeleke shule ya Uwezo, anza naye tu pale, ionekane familia nzima wakikaa vikao wanasema fulani anamsomeshaga fulani. Hiyo tu kwenye umaskini wako inaanza kubadilisha mindset za watu. Mungu hana muujiza wa kukuinua kama hajaanza na ufahamu wako. Ushuhuda unatoka kwenye ufahamu. Wote mmekaa, dada alifariki, alikuwa hivi na hivi, aliacha watoto, mjomba aliacha hawa, huna yeyote wa kusaidia. Ndio maana unakuta wewe unazidi kuwa na una struck, yani unashindwa kwenda, unagandaganda. Watikise. Ukijaa imani ukapata mafundisho mazuri kama haya, alafu ukaanza kujua maono yangu mimi tangu leo sitaishi mahali dhaifu. Pale nilipopanga vyumba viwili nitatoka muda si mrefu. Pale nilipojenga kajumba kangu chumba na sebule, sitakaa pale, nitamwachia mpangaji. Anza kuwa na hayo mawazo kwamba sitakaa pale. Yaani unajipandisha, alafu Mungu akikutecheki namna hii, yeye mwenyewe anasema huyu jamaa ni njemba, anaamua kukusogeza mapema kabla hujafanya vurugu na watu. Si unakaa tu. Imani, Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani. Wewe unakuja kwenye imani kila siku. Wacha niwaambie kitu cha ufahamu, na mnisikize vizuri. Unajua dini mnazo ambazo mnaamini. Mtu wa dini anavuta bangi wa kwenye dini, anakunywa pombe wa kwenye dini, anashika ilizi wa kwenye dini. Lakini mtu wa imani hanywi pombe, havuti bangi, hashiki ilizi. Mtu wa imani. Unafikiri Mungu anashukia wapi? Ndio maana kuna vikao unaweza ukaitwa Mama Veda na ukoo wako, wakakaa watu wa dini. Dini yetu inasema hivi, wewe umekosea sana, kataa. Kataa, wakemee. Waambie mimi ni mtu wa imani, mimi ni Mpentekoste, hamwezi kunikalisha hivi. Mvuta mtu wa dini atasema leo tunamkalisha Somoe, ngoja kwanza nije dakika 5. Leo tunataka tumseme naye. Anaenda anapiga, aondoe aibu ili aje akuseme, mtu wa dini. Alafu anakuja kwenye kikao. Ehe, kwa hiyo mlikuwa mnasemaje? Ameshapiga bangi yake, anataka akuchallenge, mtu wa dini. Wazuie mara moja. Waambie mimi ni mtu wa imani, sio wa dini. Imani inanionyesha nyinyi wote hapa mtakuja kunisujudia. Muulizeni Yusufu. Muulizeni Yusufu. Maandiko yanasema Yusufu alipomaliza kuota ndoto akamwambia, jamani, nisikilizeni. Mdogo kabisa wa mwisho kuzaliwa. Akasema nimeota ndoto. Tulikuwa shambani. Alafu kulikuwa kuna maganda 12. Yale 11 yote ganda langu likasimama, yale 11 yakaliangukia la kwangu. Wakastuka. Wakastuka. Wakasema nini? Baba yake alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Akatafsiri. Kabla vijana bado wanaulizana, ufahamu wao umechelewa kuelewa, kama mnavyokuaga wakati mwingine hapa mmepigwa doro, neno halijaeleweka vizuri. Baba yao akatokeza akasemaje, ehe, wewe Yusufu, sisi tunaweza kukuinamia, mimi na mama yako kabisa. Yusufu akanyamaza, hawezi kujibizana na mzazi. Akalala tena, akaota ndoto nyingine, nyota, jua, mwezi, vyote vinamulika. Akamwambia, jamani, nimeota ndoto tena. Si jana mlinikemea Sasa hii nyota mnayoitegemea nyinyi na ule mwezi na hili, ukitafsiri nyota, ukitafsiri mwezi, nishafundisha, ni eneo la nuru na utajiri wa kudumu. Akamwambia vyote vimenimulika usiku wa kuamkia leo. Kabla hajanyamaza wakaanza kumshambulia, wanataka kumuua, wanafanya hivi, visa vikaanza na nini. Kwa nini? Mtu yeyote mwenye ndoto ya mafanikio lazima anavurugu. Lazima ana nini? Anavurugu. Mtu yoyote. Mimi nataka uwe na ufahamu, sema amina. Yaani maisha yako yatengeneze kitu ndani yako. Hakuna binadamu sahihi atakayeona thamani yako. Ni wewe mwenyewe, jisogeze mbele za Mungu, tafuta klasi za ibada zako, madarasa yako ya ibada, tengeneza mahusiano. Mungu aseme na maisha yako kupitia ibada. Lakini ukisubiri aje mjumbe atakuletea samasi. Ukisubiri aje jirani atakuletea taarifa za mpaka. Umeingia kwake wakati ulishajenga kabla yake. Binadamu unataka ushauriwe, atakuja mtoto wa baba mdogo. Huyo ndo baba yako alipokufa alidaka zile mali zote, akasema nyie bado wadogo, nitazitunza mimi. Mnakuja kukua hamna haki. Ndo hawa waliojaa. Sasa ninachokueleza mimi, nakupa hekima. Nakupa nini? Hekima. Uwe giant. Mungu anaposema, nabii amestuka anasema nitaenda kupanda mbegu yangu mimi kwenye kilima cha kilima, yani mahali ambapo wengine hawafiki, mimi ndo nitapanda. Kwa uwezo gani? Kwa mamlaka. Alafu anakuambia Israeli wenye macho ya rohoni, anasema ndio watakaojua kwamba kile kimche kitakuwa laini, lakini kitaotea pale juu zaidi. Alafu ndege wale ndugu watoto wa shangazi wa mjomba wa nani nani watakuja kukaa kwenye hilo jumba umewajengea, wanashinda wanaogelea kwenye swimming pool yako tu. Wewe umeingia na gari, umerudi Kariakoo, umerudi tena, umeenda hivi, umeenda vile, wanaogelea tu kwenye swimming pool watoto wa shangazi. Sema kitu cha kukusaidia, muweke mwanao awe karibu nao kwanza mapema, maana kuna kuingia humo kwenye swimming pool hawajawahi kuogelea hata nyumbani, wakafia humo, ikaonekana uliwatoa kafara. Unakuja mtoto wa dada yako anajidumbukiza kwenye swimming pool na mwanao. Mwanao akiingia hivi ametokea upande wa pili, anakuja kuingia mtoto wa dada anakaa pale anabugia maji kishenzi. Sijui mnaelewa? Mnaelewa ninachokisema? Lazima usikaribishe kwanza, waje wakae kama ndege wa viota na watulie pale, alafu weka mtoto wako ile mjanja mjanja ambaye ameshakulia maisha hayo, ndio awe mwenyeji wao. Akiingia aseme msifike pale, huwa ni parefu, pale ni pa baba na mama, wakomee hapa kwenye maji ya umu, kwa sababu wakifia humo ni jaribu jingine. Sijui mnanielewa? Ndio Yesu anasema mbegu nyingine ilipandwa ikaota na yaani unaanza kufanikiwa, kesi zinainuka. Wewe unaona majaribu ulionayo kwenye haya maisha, haya ni ya kawaida. Kuna majaribu yanayokuja umeshainuka kiuchumi. Saa kama hizi tayari wamepaki gari nyumbani kwako, mpaka unasikia pressure. Wamekuletea bajeti ambayo hujui kabisa. Hujakaa sawa, wameingia taula. Na wao wana ukurasa wa maelezo. Ndio maana mimi kabla sijaanza kushambuliwa na mapresha mengine, nimeamua kuchukua mwanasheria huyu niwe karibu naye. Nini nini, namwambia nenda kawasikilize haraka, mimi sitaki pressure. Sijui unanielewa? Kwa sababu Mungu akianza kukuinua anakupa maarifa. Wewe usikae na watu kwa hasara, chukua yule pale anajua hiki naye awe hapo. Na usimdharau mtu, kwa sababu watakufaa kwenye engo zao. Kuna mwingine amesomea udaktari na nini, mwambie kaa karibu, kabla mjakimbia kwa wasiokujua. Anza na huyu, najisikia bwana kifua hapa na hapa na hapa na nini, hata kama sio wa department hiyo, anakuambia sasa tukapime makohozi. Sema amen. Inua mkono, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maneno haya. Najua unanijenga kwa sababu naenda mbali, sitaaibika kwenye maisha ya kila siku. Ni kweli nimeteseka, lakini sasa sitateseka tena kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sasa kuna vitu lazima uelewe. Mungu huyu jamaa anasema unapanda kwenye kilima. Kuna eneo ukiwa watu wanaweza kukufikia, lakini kuna eneo jingine ukienda watu hawakufikii kwa wepesi. Wawafikie watu walio chini yako ili status yako iwe nzuri. Umenielewa vizuri? Usikubali hata saa hii kwenye simu zako angalia watu wa muhimu. Lakini kama unaona kuna mtu yeye anapigaga tu kuomba msaada kila wakati, akipiga ni msaada, akipiga ni msaada, jaribu huyo mtu kuanza kumchekecha. Pokea simu za hekima za kwanza kwanza kama mbili, zinazoendelea usipokeage, utakutia stress. Na Mungu anapenda mtu wa aina hiyo, sio kulinga. Kila akipiga ni msaada.
Umewahi kumuita mkakaa naye ukampa mawazo? Hapana. Ni kweli siku ya kwanza ulimsaidia, na siku ya pili na ya tatu. Unafikiri ana shukurani kukuona wewe ni bora kuliko waliomzaa? Unafikiri wewe ni bora kuliko rafiki anayoshinda nao? Umemsaidia sana kuliko wengine wote, lakini bado atawataja wale kuliko wewe. Kwa hiyo misaada hii nayo, na mwingine unamsaidia anafurahi leo, kesho kaishiwa, anarudi tena. Siku unasema sina, umeanzisha uadui mpya. Umeanzisha uadui mpya. Mungu anapoanza kuinua ufahamu wako kwenye eneo la uchumi, yani naongea na nyie kwa sababu ukiangalia haya maneno yangu yana unabii ndani. Ninamtengeneza mtu ambaye anaenda kuinuka, aanze kujua namna ya kucheza na zile space zake. Amen. Amen. Yeah, namjenga mtu ambaye anakaribia kuwa kiwango fulani ili aanze kujua kabisa. Na usiwe na watu kwenye simu yako ambao muda mwingi watakueleza vitu visivyo na faida. Inategemea wewe unafanya nini. Amen. Kuna mambo kwenye maisha yetu yanatakiwa kuendelea, sio kusimama. Pumzi ulionayo inatakiwa kufanya nini? Kuendelea. Kazi inatakiwa kuendelea. Biashara inatakiwa kuendelea. Dili na vitu vinavyoendelea. Hamjanielewa? Kwenye mzunguko wa maisha kuna vitu vinavyotakiwa kuendelea. Kula kunaendelea. Kazi inatakiwa inayoendelea. Biashara inatakiwa inayoendelea. Kama kuna kitu unakiona sio cha kuendelea, kipunguze kwenye moja ya majukumu yako. Dili na kile unachoona ni lazima kiendelee. Kwa nini? Hiki cha kuendelea ndio kitakusukuma kwenye maisha ya heshima. Hiki ambacho hakiendelei, urafiki usio na dalili za kuendelea, achana nao. Urafiki wenye hali ya kuendelea unaotumia mawazo yako, hule dili nao. Kuna watu sio wa kuendelea na wewe umewashikilia, hawa watakurudisha nyuma. Na kueleza kama apostle. Amen. Amen. Kwa sababu gani? Hata marafiki leo ukiwa nao kuna level ya marafiki. Kuna ambao wewe ni faida sana kuwa nao kwa sababu kuna eneo unaenda, si ndio? Lakini kuna ambao leo wewe ukiwa nao ni kama wanakuvuta nini nyuma. Hawa ni hatari kuliko sumu, kwa sababu utatumia nguvu nyingi alafu bado hautauona mwendo. Utatumia nguvu nyingi na hautamuona mwendo. Kuna watu muwasiliane, lakini wasichukue muda wako. Muwasiliane, wasichukue nini? Kwenye hii hali ya duni, kwenye naongelea hali duni, siongelei mtu aliyefanikiwa. Kwenye hii hali duni, mnajua katika ujenzi kuna ngazi ya kwanza, si mnaielewa? Ile ya kwanza ndio inakufikishaga gorofani. Ngazi ya wapi? Ya kwanza. Ukitaka kuruka udandie ngazi ya nne, unaweza ukavunja miguu. Kwa nini? Mungu ameweka kanuni, step by step. Huwezi kwenda juu kama hujadili na hiki cha kwanza. Ninazungumzia level ya kile cha kwanza. Penda sana kitu kinachoanza kwa sababu kinaonyesha mwendelezo. Usipende kitu ambacho kimekuwepo alafu hakina mwendelezo. Kitakupotezea muda, kitatumia umri wako, muda wako mwingi. Ndipo unakuta anasema yule mwandishi, anasema kuna muda ulioliwa na nini? Na nzige na madumadu na vitu vingine, ambao ule muda ni gharama mpaka Mungu anaingilia. Maana yake kuna mahusiano mengia na Mungu yaliyopitiliza ibada. Sijui mnanielewa? Na mahusiano ya mtu na Mungu yanaweza kuanzia kwenye ibada, lakini mahusiano zaidi ya mtu na Mungu yanaanzia kwenye mahusiano, maono ya huyo mtu. Leo nipo kwenye ibada kwa faida gani? Ikiwa ibada ulioingia ina faida yako peke yako, Mungu sio sehemu yako. Ikiwa ibada ulioingia inatakiwa imguse na mtoto wako aliyoko nyumbani, neno utakalotoka nalo hapa pia limguse mtoto. Nataka nikwambie, hiyo ndio ibada ya mahusiano yatakayo kuweka karibu na Mungu. Amen. Hii inaniumiza sana kwa wanasiasa. Wakienda katika kadamnasi, wanaeleza vitu vingi wanavyoweza kuwafanyia watu.
Hawaelezi vya kwao, lakini wakipata nafasi zao wanafanya vya kwao, hawafanyi vya watu. Narudia, inaniudhi kwa wanasiasa wanapoenda kwenye jamii, wanaongea vitu ambavyo wataifanyia jamii ikiwa wanatafuta zile nafasi, lakini wakishapata zile nafasi wanadili na mambo yanayowahusu wao, hawadili na yanayohusu jamii. Ile inakuja kuwa ni dhambi, na ikishakuwa ni dhambi inataa nyekundu kwenye maisha ya mtu na Mungu. Sisemi kwa sababu ya unabii, sisemi kwa sababu ya utume, nasema kwa sababu ya ufahamu wa maisha ya kila siku. Hiki ukikielewa leo, kwa nini mwingine apande bondeni? Kwa nini mwingine apande kwenye kilima? Na kwa nini mwingine apande juu? Na wote wanataka mzizi wenye maji. Wote wanataka maji yenye mzizi. Halo? Si mnaelewa ninachosema? Huyu anataka akimbie bondeni. Kilimo cha bondeni unakifahamu? Maana yake ni cha umwagiliaji. Kinadumu kwa muda gani? Kilimo kisicho cha umwagiliaji ndicho hata tunda lake ni bora na lina ladha kuliko kilimo cha umwagiliaji. Si challenge mfumo, lakini nataka niseme hivi. Neno la Mungu kwenye kitabu hiki cha Ezekieli 17:22 linatupa picha kwamba tunapoingia hata kwenye mfumo wa ibada, utoaji wetu ni wa level gani, ili Mungu tunayetaka atupe uchumi. Ukija kwenye kitabu cha Korinto, hapa niposoma Korinto wa kwanza, unaweza ukanisomea sura ile ya 3 na mstari wa ngapi? Wa 7. Twende kazi. Msomaji, kwa faida tu ya kanisa letu.
Hivyo apandaye si kitu,
Apandaye si kitu,
wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
wala atiaye maji, ila Mungu ndiyo mwenye nguvu ya kusababisha kitu.
Basi yeye apandaye na akuzaye, basi yeye apandaye na atie maji ni wa moja,
Basi yule apandaye na yule anayekuza, ni wamoja.
Lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe,
Kila mtu atapata thawabu yake nani?
Mwenyewe, Sawa sawa na taabu yake, na taabu yake mwenyewe.
Mwenyewe. Sawa sawa na nini?
Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu.
Sasa yeye ndo anasema Mtume Paulo, huyu jamaa anasema sisi tu wafanyakazi pamoja na yeye Mungu. Yaani manake kuna connection, kile unachofanya kiwe na mkono wa Mungu na kile Mungu anafanya lazima kirudi kwako. Si mnanielewa?
Yes.
Yaani lazima hii tuelewe. Rudia hiyo point.
Anasema hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzaye.
Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, Lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe.
Basi yeye apandaye na yeye yule anayetia maji wanakuwa ni wamoja. Lakini anasema lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe. Sasa
Sawa sawa na taabu yake mwenyewe.
Sawa sawa na nini?
Na taabu yake mwenyewe.
Sasa hapa ndo utaona kuna grade kwamba wewe kulingana na dhiki yako au tabu yako ndio unatakiwa ujibidiishe kufanya kitu ambacho kitamridhisha Mungu.
Amen.
Sio, mnanielewa?
Amen.
Yaani huyu kaja ana kansa, huyu ana pressure, huyu ana roho ya kukataliwa, huyu ana madeni sugu. Sio, mnanielewa? Wakiingia kwenye kesi, kwenye meza ya kumtolea labda Mungu, huyu mwenye roho ya kukataliwa anaanzisha vitu havifikagi mwisho.
Hallelujah.
Sio, mnanielewa? Ni tofauti gharama yake na huyu ambaye kansa yake hata madaktari wakisema bei ni hatari, kuchomwa tu mionzi. Huyu ambaye leo ana madeni sugu akiingia hapo ni tofauti na huyu ambaye yeye ana pressure. Mwenye pressure wakati wote moto unazima. Huyu mwingine yeye ana masumbufu ya kila siku. Wakija kwenye meza ya Bwana, kila mtu lazima awakilishe jambo lake kwa uzito wa tabu anayopitia. Ndio maana kwenye upandaji anayemwagilizia anamwagilizia ambacho kimeshaoteshwa. Sijui mnanielewa?
Yes.
Anayemwagilizia anamwagilizia kilichokwisha oteshwa.
Yes.
Anayepanda amepanda kwa maono yake. Lakini hawa wote wanaambiwa si kitu ila Mungu ambaye anataka. Sasa huyu mpandaji na mwagiliziaji wote wanaangaliwa kulingana na taabu zao, ndio wapate kuhudumiwa.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio sambamba na hiyo, ukija kwenye wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 9 na mstari wa 10, alafu hapo chini utakuta anaongelea utajiri. Ndio hapa nataka nikumalizie, alafu nikaombee mtu mmoja mmoja.
Amen.
Sura ya 9, Wakorinto wa pili sura ya 9.
Mstari wa 10. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda.
Sasa huyu ambaye yeye anamiliki mbegu, alafu anampa mtu ili apande. Twende taratibu.
Amen.
Huyu ana mbegu. Kuna mpandaji hana mbegu. Unafikiri yupi wa thamani kwako?
Mwenye mbegu.
Haleluya.
Amen.
Anasema na yeye ampae mbegu mwenye kupanda.
Yes. Na mkate uwe chakula.
Alafu na mkate uwe sehemu ya chakula wakati anapanda.
Atawapa mbegu za kupanda,
Atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha,
na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu.
Huyo ni Mungu.
Amen.
Kwa sababu muda huo yeye ndo anazidisha, anaongeza na yale mazao. Anakupa mbegu ya kupanda, anakupa na mkate. Thamani yake iko juu sana.
Yeah.
Unapomwendea lazima tuendelee hapo kipengele kinachofuata.
Mstari wa 11. Anasema mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote,
Mkitajirishwa katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu, yani namna ya upendo.
ndio umpatiao Mungu shukurani.
Ambao sasa wewe sio umefanikiwa unainua mabega unaanza kunyanyasa watu.
Hallelujah.
Ukifanikiwa huwa na ukarimu kwa watu, yani unawasaidia. Kama nilivyotoa mfano wa kwanza, lazima ufanye 1 2 3.
Yes.
Mtu asiyekuwa nacho amekwama nauli, umempata hapo njiani, unamwambia bana, sikiliza we bajaji paki, mchukue na huyu, kwa sababu una nauli wewe ya kufikisha na kuna ziada ya kubaki.
Yes.
Usikubali mwingine mlikuwa naye ibadani anatembea, anakanyaga kilima. Anza kujiweka kwenye level ya mafanikio. Nimeona hata mabinti zangu baadhi vijana huwa wanafanya.
Yes.
Wewe unamuona mtu tu mlikuwa naye amesikiliza neno, hajawa na chochote, anatembea, lakini na wewe umelizika atembee. Na una hela nyingine unataka pengine ukampe hata mdada fulani
I say.
anywe soda, yeye aliye relax tu. Alafu kuna mtu mlikuwa naye kwenye imani ana shida, saidie. Haleluya.
Amen.
Utajiri unaoletwa ili udumu lazima uwe na neema ya Mungu.
Amen.
Ndio maana leo kuna vitu unavitafuta kwenye Isaya 45:3. Isaya 45:3 anasema ameficha zile hazina za gizani, atakupa wewe hazina za gizani zilizofichwa.
Yes.
Hakupi mpaka umemlizisha kwenye kanuni.
Amen.
Wewe hujawahi kuona makanisani humu tuna watu wengi kwenye makanisa, hasa tuchukulie yale makubwa, wana maisha magumu, wanaenda tu kwa ajili ya kujaza namba. Hawamuoni mtumishi, hawana uwezo wa kukutana naye mezani wakashauriana. Mama mmoja juzi amekuja ananiambia, baba, nimetoa 200,000 sehemu fulani sijamuona mtumishi. Na mwingine akampigia Pastor Adam jana, alafu akatumia lugha moja akasema, bwana, mimi nimeteketeza nauli sana na nini. Nikamwambia mwambie asitumie hiyo lugha ya kuteketeza nauli.
Yes.
Hajateketeza kwa Mungu.
Amen.
Eti anaendaga sijui wapi wapi. Nikamwambia hiyo ni ujinga wake. Matatizo yake ndio yanamfanya aone ameteketeza kwa sababu hayajajibiwa. Kwa Mungu unateketeza, kwenye vigodoro je?
I say.
Kwa mganga ndio uteketezi? Unataka Mungu akujibu? Unahesabu gharama hiyo pumzi.
I say.
Kuna mtu mmoja alinishauri akaniambia, unamwona mtu fulani naona kama mmemwamini fulani, mmemwamini hivi na hivi, aliwahi kuwa na maisha fulani, lakini ukiona mtu alikuwa na maisha fulani makubwa alafu yanamkutanisha na umati, alafu akaharibikiwa sana ghafla, alisema chunguza vizuri, kuna kitu alikuwa akijichanganya wakati ana uwezo.
Kabisa.
Nikamwambia kweli? Sema ndio. Ndio maana Mungu huwa haruhusu. Kama angekuwa na vizuri na Mungu na ulinzi wa mali zake, Mungu Biblia nzima anaahidi kumtunza mtu na mali zake.
Amen.
Kwa nini huyu akumtunza hiki kaenda, hiki kaenda, hiki kaenda, alafu bado hivi na hivi? Lazima utakuja uniambie. Nikalikumbuka Chini pale Kariakoo anaomba hela, wewe unapita unampa, unampa, unampa. Sio kila aliye pale kwamba ni maskini, ni Mungu, ni Mungu amemfanya hivi na nini. Hapana, mwingine anawajibishwa, mwingine anawajibishwa. Mimi nimeona kundi la watu wanapita, wanazunguka kwenye madini dini, kundi la watu wanaenda, wanapita msikitini, Ijumaa, wana vitu. Wengine unaona ana nguvu kabisa, anaishi roho ya msaada, wana nguvu wa mama kibao, mwingine mdada, wengine wamejifunga eti wasionekane vizuri sura, waonekane kama wakubwa, lakini hata pua iliyotokeza unaona huyu ana miaka 24. Lakini wanazunguka msikiti huu wanaomba msaada. Haya sio maisha wa Tanzania Maisha ni kubeba mawazo fulani ukayaingiza kwenye majukumu.
Kabisa.
Nimeona watu wanauza michicha, nimeona watu wanachukua mboga mboga asubuhi wanaingia tu mtaani. Nimeona watu huwezi kujiweka kundi fulani. Mungu anadili na akili, ufahamu wako. Wewe umejifanya kula kulala hivi, unataka mpaka umefiwa mume wako labda ndo akwambie nenda nauli hapa kamzike labda shangazi. How come? Bwana asifiwe.
Amen.
Ninawaudhi. Unajua Mungu akitaka kukusaidia anakujenga kwenye mindset yako.
Amen.
Hakuna muujiza wa kijingajinga. Kwanza siku hizi miujiza hamnaga. Waeleze ukweli kabisa. Miujiza ilikuwa kipindi kile imani hazijajulikana. Siku hizi muujiza wa nini? Anatendewa nani muujiza? Waulize hao. Wameona miujiza mikubwa ikifanyika hapa.
Kabisa.
Mtu anakuja anashonewa hapa hapa bila sindano.
Hallelujah.
Mtu anafanyiwa operation hapa hapa. Amelazwa Muhimbili, imeshindikana, tumbo liko kule. Watu hawawezi hata kumwangalia mara mbili. Tumenyosha mkono kwamba tunafanya operation, tumbo limezama ndani sha. Kwa kawaida. Taarifa zikaenda Tanga, zikakimbia mji mzima.
Kabisa.
Operation. Lakini Mungu akasema, Joakim, wafundishe watu, sio miujiza. Miujiza ni kwa wasioamini, mahali ambako hakuna imani. Lakini eneo likishajaa imani, watu wafundishwe neno.
Amen.
Kwa sababu mimi nikwambie, hakuna muujiza utatembea nao Kariakoo upate mtaji. Hakuna muujiza utakupa bidhaa imetoka China, mwenye akili zake katengeneza China, mwingine kapakia kwenye meli, kafikisha mpaka hapa. Wewe ukawe na muujiza wa kupata sijui eti pea 70 za viatu, muujiza eti umetoka China. Hamna muujiza. Ni baba huna nguvu za kiume, niambie tukupe hapa ukaendelee kulima. Na ukiangalia wanaume wengi hata wanavyoishiwa nguvu za kiume, sio kwamba eti ni sijui ni magonjwa na nini, hapana. Stress tu. Mtu anakuwa na stress, ana stress, ana stress. Kwanza mambo mengi yanayopita maisha yake. Unakuta anaanza misuli yenyewe inaanza kulegea, inamuogopa. Viungo vyenyewe vilivyopo juu yake vinahisi kama huyu mtu tulioko kwake alishafariki siku nyingi. Yaani kile kiungo muhimu kinakuwa kinajua tumejibanza kwa marehemu. Ndio maana na chenyewe hakijishughulishi. Mimi sinawachana. Wewe ingia kwenye majukumu, nenda hivi, kaza msuli, fanya hiki, fanya, rudi hapa, nini nini. Yaani nakueleza wazi. Hasa wewe siku hizi unaona kijana ana miaka 24 hana nguvu za kiume. Hao wenyewe wamejichuachua mabafuni kule, wamemwaga mbegu kibao. Yaani ukitaka kulikomboa kanisa, lijenge kwenye mindset.
Amen.
Mimi naamini hivyo.
Amen. Kabisa.
Mtu amejisugua miaka 9, 10, anachua sabuni anabadilisha hivyo. Amechukua sura za wadada wote walioko posta pale, walioko Mlimani City, kachukua sura zao zote, anaingia nazo bafuni. Asubuhi alikuwa na huyu, jioni yuko na, mchana yuko na yule, mchana. Baada ya miaka 6 anatangaza ndoa, na nyie mnaenda pale mmerundikana. Ndoa yenyewe mahali mmemlipia. Mahali ndo kitu kibaya kwenye maisha, kumlipia mtu mahali. Harusi mmemchangia, tena alikuwa mkali kweli kweli. Sherehe imefanyika ukumbi mkubwa.
Alishajichua miaka 13. Mdada wa watu ametoka kwao, anategemea hapa kuna zoezi jipya litaanza na nini, anaona hamna kila kitu. Mnaanza kusingizia wachawi. Kuna mtu mmoja baba mdogo alinitamkiaga mabaya miaka kadhaa iliyopita na nini na nini. Unajua mtu aliyefeli anasingiziaga wachawi. Mama yangu alitukanwa na wifi yake, ni afa akaniambia huyu mtoto huyu ulikuwepo, alikuwa na mimba ya miezi 4. Nani amekwambia? Eti yeye mimba yake ikiwa na miezi 4, wifi alimwambia mama neno fulani. Kwa hiyo wewe umekuja kuhadisiwa. Sasa watu wanaishi vitu locally, vitu dhaifu ndo wanaishi afu wamevibeba.
Kabisa.
Ule ni ushirikina. Wewe mimi nakueleza hata leo hapa kuna watu hapa mnasema mnakataliwa, umeachwa, umekimbiwa, hukuwa na hela. Una hela, lazima tukubaliane. Una hela. Mwenye hela haachwi.
Amen.
Ukihamia hivi wana wewe. Ukitorokea huku wana wewe. Ukikimbia hivi unashangaa wameibukia wapi. Una hela, unaachwa. Mnaniletea kesi hapa, mimi amenikimbia, ngoja niwaambie, hakuna siku hizi imebalance. Mdada akiwa na hela, mwanaume hamwachi. Ndio wengi umeona sasa hivi wamekuwa mamario. Anaamka ana blush mpaka anamblushia na mkewe sendo, vile viatu vina kamba mbili tu, mwanaume anakomaa kwanza kuviblush saa 12 asubuhi. Kamba ni mbili tu, imepita hapa moja na nyingine huku. Jamaa ujue huyo ni marioo, anajipendekeza mzigo usimtoroke maana hana kitu. Zile sendo wananunua pale kwenye meza tunaziona hivi, ina mkanda mmoja wa kuja hivi na mwingine wa kuja hivi. Amekomaa jamaa kabisa na shurubu zake, ana brush eti anasafisha mama aende. Si kama hivi vya Pastor Margaret. Sasa ndo unakuta eti amekomaa tangu asubuhi. Jamaa amekunja pale suruali, ana brush hicho hapo. Alafu unakuja kusema eti mimi nimeachwa. Wewe ukiachwa ujue kuna taa nyekundu, hukuwa na kitu. Point yangu ni hii. Mungu mfuata akupe hela.
Amen.
Kwa sababu utasema nimeishiwa nguvu za kiume nini, umejitaabisha. Hakuna kesi unaweza kumpa Mungu. Mdada sasa hivi ukikaa kibwerere tu utakuwa unapitwa tu. Watakusifia sura, watakusifia umbo, watakusifia. Na wanaume walivyo na tabia mbovu, akikuibukia mara moja hivi unaona kabisa hata yeye mwenyewe anasema kumbe hivi tu. Anaishi. Mzee Veda ananielewa. Unaona gesi ya mwanaume ni sekunde mbili tu. Gesi yote ya kufukuzia mwaka hivi hivi. Lakini anakuambia kumbe hivi tu. Biashara imeisha. Anakuona wa kawaida, kesho akutafutia na waza mwingine. Sijui mnanielewa ninachosema. Tafuta hela.
Amen.
Mungu anatuambia tupande juu ya kilima.
Amen.
Na huyu jamaa nabii anajivuna, anasema nilipoisikia sauti ya Bwana akaniambia, ewe mwanadamu, kapande mbegu juu ya kilima, tena kile kilima kilicho cha kilima.
Amen. Amen.
Anasema juu yake nitaleta uvuli, hata ndege watatoka kila kona, wa kila aina. Yani mtoto wa mjomba, wa shangazi, wa bibi kizabibi, wengine wanakuja wanajiapiza, masafi ya mtume, mimi ni mtoto wa dada yako. Umefanikiwa? Wanakuja wengi. Mtu anakuja sura mfanani, wala hiyo sura haipo ukoo wenu wote, lakini anang'ang'ania pale, anasema mimi unijui, unijui mimi. Jamani, mimi unijui. Anakutajia majina ya nani nani hamna, ya nani nani hamna, anani nani hamna, mpaka anasema jamani, wanajiapiza. Mwisho kabisa hekima yako ya pesa inamwambia basi wewe kakae tu pale na vijana wetu pale na nini, muendelee kuungana hapo, tutajua cha kufanya. Mzigo unaongezeka. Wewe umezaa watoto watatu, lakini wanaoishi nyumbani kwako ni 25. Pesa.
Amen.
Tembea hivi barabarani unasikia kabisa wewe umeacha jeshi nyumbani. Haufanyi uzembe.
Amen.
Hivi vitu vingine vinaendelea. Mwambie jirani yako ni vya kuendelea.
Ni vya kuendelea.
Maisha ni ya kuendelea. Kazi ziendelee.
Maisha ni ya kuendelea.
Bwana akupe upako, mambo yaendelee.
Kazi za kuendelea. Amen. In Jesus name.
Usiwe na vitu vya kustrike visisimame. Na ni maombi yangu na dua leo.
Amen.
Wakati naingia Bwana akaniambia niko malaika mmoja yuko hapa kwa ajili ya kumkomboa mtu fulani.
Amen.
Kuna vitu vya kuendelea na vile ambavyo havijaonekana vikatolewe mahali pa giza, viletwe mahali peupe, upate kuviona na kuanza kuviishi.
Amen. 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 Woo! Yeah.
Kila kitu chako kilichofichwa mahali pa siri, Bwana akakifukutue pale, kije usoni pako, uanze kuyatumia maisha yako.
Rekete. Sipaya kaba. Asante Bwana. Amen.
Vitu vya kuendelea.
Amina kubwa.
Sasa huyu anayekuhubiri hapa ungemuona miaka 15 iliyopita, wewe mwenyewe ungemhurumia. Twende mbele turudi nyuma. Kununua tu jinsi ya uhakika 20,000 ilikuwa mtihani. Kununua tu. Yule original kabisa, yule Joakim original wa miaka 20 iliyopita, ukimwangalia ni yule ambaye hawezi kununua jinsi ya 20,000. Sema amen. Joakim original. Najua hapa yuko mtu ana maisha haya, lakini nataka nikutie nguvu kwamba kuna muda unakuja, maamuzi uliyoyachagua leo kuwa mahali hapa sio bahati mbaya.
Amen.
Utaona kitakachoendelea.
Amina kubwa.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako yote miwili, nataka nifanye dua hii. Sema, Bwana Yesu, naomba unikumbuke kwenye pumzi hii na afya hii ulionipatia, naomba unikumbuke, unibariki, uniwekee ulinzi niwapo barabarani na kwenye majukumu, niwapo kwenye mahusiano, niwapo kwenye ndoa, nipe furaha na unipe amani.
Bwana Yesu, naomba unikumbuke uniwekee ulinzi niwapo barabarani na kwenye majukumu, niwapo kwenye mahusiano, niwapo kwenye ndoa, nipe furaha na unipe amani.
Lakini leo hii unipandishe kwenye kilima, niipande mbegu itakayoleta matunda yenye matunda mazuri.
Lakini leo hii unipandishe kwenye kilima, nipande mbegu itakayoleta matunda yenye matunda mazuri.
Leo hii unipe nguvu na kibali cha kumiliki vitu vya thamani.
Leo hii unipe nguvu na kibali cha kumiliki vitu vya thamani.
Ni kweli kabisa unaujua uhitaji wangu, unaujua umaskini wangu, lakini ninaomba nipe heshima kwenye ukoo na kwenye familia na kwenye jamii, niwe mmoja wa wenye kutoa majibu.
Kweli kabisa unajua uhitaji wangu, unajua umaskini wangu, lakini naomba nipe heshima kwenye ukoo na kwenye familia na kwenye jamii, niwe mmoja wa wenye kutoa majibu.
Sema amen.
Amen.
Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako. Leta tu sadaka. Kamata tu sadaka, nataka utamtolea Mungu.